Yes, mtazamaji wa Cawabe Sport, karibu kwenye mbilinge mbilinge za kimichezo, na leo tunaenda kuangazia show za CAF Champions League na CAF Confederation. Tunajua wawakilishi wetu wawili Simba na Yanga, Simba akiwa kule Angola dhidi ya Bravos do Maquis, huku Young Africans akiwa anajiuliza maswali tena kwa Ibenge. Na hapa tuko Tegeta kwa Ndevu, ambao tunakuja kupiga stori kwenye kijiwe hichi, tuko mubashara kwa Kapero. Niko na mashabiki wa Simba Sport Club na wadau wengine wa soka, maanake sasa hivi tunaombeana kwa ujumla. Naanza na kulia kwangu, Mao vipi?
Kwema, vipi?
Fresh kabisa.
Safi.
Ni mdau wa soka, mpenzi wa soka.
Mimi muumini wa soka.
Timu gani hapa ndani?
Mimi mshabiki wa Simba na Manchester.
Simba na Manchester.
Na
Tuanze upande wa pili. Mama alisema mnaombeana dua sana nyakati hizi, vipi?
mama nani kwanza? Mama mzazi wangu, mama nani?
Mama wa nchi.
Sema rais wa nchi.
Rais wa nchi si mama.
Na
Alisema mnaombeana dua kwenye michuano ya kimataifa, mnakuwa pamoja.
ni kweli, lakini maneno mengine yanakuwa ya unafiki. Kila mtu yeye anapambana na hali yake. Lakini kwa mimi mzalendo napenda zote zifanye vizuri.
Pengine mmekuwa mnasema upande wa pili wanatumia sana calculator.
Lazima watumie kulingana na hali iliyowakumba. Hata ukiwa wewe lazima ufanye hivyo. Kwa sababu wao jana walioombewa wale jamaa watoe sala wafungwe, jamaa jana wameshinda. Sasa hivi hapa dua kwao wakapambane kule washinde, wakikosa ushindi sare. Maana yake wakifungwa Yanga hana chake.
Gusachia kimataifa umeiona, lakini inaofanya kazi huko.
Hamna, maneno tu sijaiona.
Imempiga Mazembe.
Mazembe mbona hajamfunga Ibenge hapa kwake hapa 2-2 kafungwa hapa, kaenda kule kafungwa 2-2. Mimi nikimwona kweli kama ni gusa achia twende kwao, nikiiona kwanza kwa Hilali hapa na kule Algeria.
Pengine Simba Sport Club kama mguu mmoja mshaweka mbele hivi.
Ni kweli tunamshukuru Mungu, lakini kubwa wachezaji wakajitume zaidi, tukikosa kushinda wapate sare ili tujiweke nafasi nzuri.
Kwa Bravos wewe.
Sawa, ni timu nzuri, lakini naamini ndani ya imani yangu Simba ikicheza vizuri wanaweza kupata matokeo, ushindi au sare. Lakini wasiende wacheze kwa sababu wale jamaa wanashambulia sana. Na wale jamaa kama Simba watakuwa watawaheshimu, mimi na imani Simba anaweza kashinda.
Gusa achia yuko wapi hapa?
Gusa achia.
Hapa yuko wapi Gusa achia?
Hamna.
Hapa kwa nikijua yuko wapi Gusa achia?
Gusa achia hapa. Wapo wengi tu, huyu wengine huyu huku wako wengine.
Gusa achia, sogea karibu. Mambo vipi?
Ah, safi, safi vipi?
Kwema.
Kwema.
Mbona kinyonge hivi?
Hamna, nipo vizuri.
Uko vizuri? Na kibarua dhidi ya Al Hilal.
Ya, vibarua vijai kuisha kwa sababu hii ni timu ya mpira. Ya.
Pengine upande wa pili wanasema sasa hivi natumia sana calculator, mnaenda na moja kichwani.
Kalkuleta ni kawaida. We mwenyewe hadi umefika hapa ni hesabu hizo. Yaani hata usiposoma hata darasa moja, mahesabu ni lazima. Hesabu ni somo ambalo halikwepeki kwenye maisha ya kawaida ya mwanadamu.
Kwa Gusa achia unaona ikienda kufanya kazi tena kule Mauritania.
Ujue mechi ya kesho naiona inaweza ikawa mechi ni nzuri kuliko hata fainali ya kesho.
Mechi ya kesho? Kiaje sasa?
Kiaje? Kwa sababu Yanga hana cha kupoteza mechi ya kesho. Anaenda kucheza kama alivyocheza fainali dhidi ya USM Alger. Ndio anaenda kucheza kesho.
Umesikia anavyosema? Umesikia anavyosema?
Anasemaje?
Huyu hapa Ubaya Ubwela anasema hamna umoja kwenye mechi za kimataifa.
Ubaya Ubwela yeye kwa kuwa hajacheza fainali, haya mambo atuachie sisi watu wazoefu na haya mambo sisi tuliocheza fainali.
Kwa hiyo aachie.
Kwa hiyo sisi kesho tunataka tuioneshe nchi Yanga Afrika ni timu ambayo ina uwezo wa kupambana sehemu yoyote, mahali popote na ikapata matokeo.
Kuna mzee hapa kasikitika, mambo vipi?
Safi, hali vipi?
Mbona ile hiyo kauli ya huyu imekustua sana? Bila shaka Ubaya Ubwela.
Ni kweli ni ubaya ubwela. Imenistua kwa sababu yani mwana utopolo hakuna atakachokifanya mpaka aanze Simba yeye aige. Hata ukiangalia mfano mdogo tu Clouds tulikuwa naenda sisi, lakini juzi wametuiga wameenda wao. Hakuna chochote atakachokianza hawa utopolo bila Simba kukifikia. Shirikisho kaanza Simba, sawa. Finali kaanza Simba. Sasa leo waseme kwamba tutaenda kuwaonyesha kesho kama finali. Wao wamechukua pointi 4 kwa mtu huyu. Kwanza ndo katuharibia, yani katuletea sifa mbaya hapa kwetu. Katuharibia yani hata washabiki wa mpira Yanga inavyocheza sasa hivi Yanga wanashika Roho.
Yanga hii gusa achia, sasa hivi watu wanashika roho.
Yaani gusa achia njoni kwetu. Sio twende kwao. Gusa imeshabadilika.
Imebadilika kwa
Gusa achia njoni kwetu. Dakika 16 penalti kwa Mkapa. Sasa leo tutegemee Lidenge alitupiga goli 2-0. Leo tukacheze mpira wa kufa na kupona, tumfunge Lidenge. Tukishamaliza kule tuje hapa. Advantage ya kucheza mpira wetu wa hapa. Tumetoa sare. Ina maana huyu bwana Semwaja inatakiwa tumpige goli 3-0. Wakati huo huo wa kumpiga goli 3-0, kule katufunga goli 2-0. Kuna hesabu hapo? Hata kusema maisha ni hesabu.
na yenyewe kutokea, maana yake walimpiga Theara Belouizdad goli 4 hapa nyumbani.
Kwa Yanga haiwezi katokea kwa sababu sawa, vyumba vya kubadilishia nguo hawana. Sawa, wangekuwa na vyumba vya kubadilishia nguo inawezekana.
Kiaje?
Hao inawezekana hapa tu kwa Mkapa, wakitoka hapa hamna kitu. Kibonde wao Mazembe tumefunga mchezo. Lakini sisi Simba tunawaonyesha kama Simba. Sisi popote tunashinda. Si ndani, si nje. Na si mara ya kwanza, sio mara ya pili.
Ila wenyewe TP Mazembe mlipoteza, mnakumbuka kwa TP Mazembe kwa robo finali ya kwanza Simba Sport Club mnaingia kwenye
Ilikuwa Simba hiyo, sio Simba hii.
ile Simba ya moto akina Boko akina Okwi.
Bado Simba akina Miquissone uliona mwenyewe. National ile mwenye alikufa hapo. Tukaenda kule sare. Haijawahi kutokea, anasema da, hii ndo Simba. Lile goli uliona goli lile?
Goli la nani?
Goli la Miquissone. Mpaka wanalia. Wanafika kule anafukuza kocha, bwana wewe kazi basi. Simba anavyotoka nje lazima kocha afukuzwe. Sio hao Topolo.
Kwa hiyo hata CS Sfaxien yule kocha mpya anafukuzwa muda si mrefu.
Sasa mwenyewe umekubali juzi tu tumeenda mgeni tumempokea na goli moja. Tumerudi. Tumechanga karata tunamfuata huyu. Bravo sio kutubabaisha sisi.
Wasema lile goli la papatu papatu.
Linaitwaje?
Wasema goli la papatu papatu.
Lina pointi ngapi?
Eti ile goli linapotinga.
Kwanza masuala ya hayo kundi lake mi alinihusu sana. Hebu mimi nijadili kundi langu.
Si umoja, si umoja.
Unajua
Si umoja tayari tunaanza kwenye kombe la Maruza ambao nyewe mko mnasema.
kombe la
Maruza, si mko mnasema CAF Confederation ni loser.
kati ya Champions League na CAF Confederation lipi kombe kubwa?
CAF Champions League.
Sasa mimi ndo naongelea kombe kubwa kwa sababu tunacheza wakubwa. Umeona? Sisi tunacheza mabingwa. Umeona? Hawa wakina shirikisho sijui nini, hawa ni watu ambao walimaliza nafasi za tatu, za nne, wengine walibebwa bebwa ndo wakaenda. Sasa tukija kiutaalamu, mechi ya kesho naona kabisa Ibenge kesho anaweza akavua miwani akaitupa.
Tuanze kwanza kwenye kombe la hawa watoto wadogo CAF Confederation.
Kombe gani?
Si la hawa wanashiriki.
Hivi wewe kuna kwenye kombe lao kuna timu tumeiona hata kupiga pasi 5 haiwezi.
Timu gani?
Sasa wale Sfaxien pasi 5 wanaweza wale.
Timu gani? Wale mabingwa mara tatu.
Mabingwa mara tatu kipindi hicho, lakini sasa hivi sio mabingwa. Sio, umenielewa? Yaani mabingwa kipindi hicho, lakini kwa sasa hivi current form yao na namna ya uchezaji wao, hata Singida wakijipanga wale wanawatoa.
Umesikia?
Mimi nasikia, lakini huyu bado. Kwanza unajua mtu anavyoongea, wakati Simba inafika fainali yeye hajazaliwa. Sawa. Yanga kafika robo fainali mpaka tulimbeba tunampeleka fainali. Nani tunampeleka makundi. Bwana twende ukacheze robo, tunambeba na tung'ata. Alivyotung'ata wewe hutufai, tukamtema. Tulivyomtema kaenda wapi? Shirikisho, wasema huku kwa wakubwa. Kakimbia kaenda shirikisho. Kacheza, kaenda kucheza fainali. Karudi na nini?
Sikauni na medali.
Ya nini?
Si medali ya golden.
Mamelodi kavaa nini?
Nani mama?
Wewe. Sasa huyu hata ile ya kwamba yani hapa ninavyoongelea wapo kwenye ule umoja kwamba 7 gawa kwa ile namba 9 inagawika. Ndo Yanga. Yaani wanagawa namba 7. Sasa namba 7 kugawa kwa watu wanne sijui unapata ngapi, wana majibu wenyewe. Kwa hiyo mpaka sasa ninachowaambia, wanasema kila mtu ashinde kwake, sije ashinde mechi zake. Sisi kesho tunamaliza mchezo, sawa? Kwa sababu mguu wetu huko ndani, nje unaona kisigino, sawa? La, wao wakishinda kule, Kayoko akachezeshe kule.
Kayoko tena kwenye CAF.
Naam, akienda kuchezesha Kayoko kweli wanashinda.
Anafuata nini?
Lakini wategemea kwamba kipigo cha mbwa mwizi goli 3 wanakuja kupumzika. Basi.
Kwa hiyo nyewe bila Kayoko, umesikia nyewe bila Kayoko hamwezi.
Bila Kayoko hawashindi.
Sisi tumecheza fainali, hatujafungwa mechi hata moja. 2022, 2023. Sijui umenielewa?
Tumekosa kombe kwa goli la ugeni, yani kwa kanuni, sio kufungwa. Kanuni ndio imetukosesha kombe. Haijawahi tokea toka mpira uundwe hapa nchini. Sijui unanielewa. Hao wanasema wao 93 walicheza fainali, ukigugo huwezi kuiona.
Tugugo.
Yaani unaweza ukakuta network, yani no network hamna. Sijui umenielewa.
Tugugo kwanza.
Lakini sasa tukigugo fainali ya Yanga inakuja. Sijui umenielewa. Hata huyu kama anayo atuoneshe. Umeona?
Tugugo.
Dunia leo.
Finali ya Simba, tugugo finali ya Simba.
Bwana sisi mpaka walitoa Kia. Unajua gari zile aina ya Kia? Sawa? Walituletea Kia, kila mchezaji anayeshinda Kia hizo hapo. Hapa nafikiri wakina Kapero walikuwa wakubwa, wanajua. Wakina Kalisto walikuwa wakubwa, wanajua. Sasa akisema tugugo, yeye kazaliwa 93. Haya tukigugo mwaka ule na huu ataona tu.
Anataka aone na yeye.
Mwambie atoe simu. Mwambie atoe simu tugugo.
Anataka aone.
Yaani mtu anayejua sana anajua kwamba kabisa kwamba Simba iliingia fainali, huyu ni namba moja, ila huyu ni mbishi namba moja, Yanga lialia kindakindaki. Yaani huyu jambo lolote lile hakubali.
Yeye anataka aone sasa, ajihakikishie kama nyinyi mliingia finali.
Hata ukigugo atakwambia hiyo ni mitandao tu, mitandao ni ya watu. Yaani ukigugo atakwambia hiyo ni mitandao na mitandao ni ya nini? Ni ya watu. Lakini ukweli nikwambie tu.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.